Sadaka ya upendo inarudisha utawala wako wa kusudi la Mungu. Mtawala ana nafasi, mtawala ana nguvu, mtawala ana uweza. Lakini ukijitambua kwamba wewe ni mtawala, wala uhangaiki, ubabaiki, yani lolote litakalotokea unajua kabisa hili napita, hili napita, lakini mimi ni mtawala, mimi ni mtawala. Watu wananyong'onyea, watu wanapoteza maisha kwa sababu ya kutokujua zamu zao. Akikaa hivi anahuzunika, akikaa hivi amekata tamaa, akikaa hivi anasema mimi naona Mungu anioni. Hakuoni, asingekuona angekuumba. Wewe ni mtawala. Toka siku uliposema namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, wewe ni mtawala. Haimaanishi unacho au huna, lakini ndani ya moyo wako jihesabie kwamba ni mtawala. Anasema kizazi hiki chenye zinaa kinahitaji ishara. Lakini nataka nikwambie ndani ya sadaka yako ndipo ishara zitakapokwenda kupatikana. Watu wengi wanatafuta ishara kwa sababu wamekuwa wadhaifu. Hata sasa hawapo, wameenda kutafuta ishara. Wadhaifu, hawajitambui, hawajielewi. Lakini wewe mwana welfare, utakaposimama kwenye zamu yako, nataka nikwambie utajitambua. Na utakapojitambua vitu vyote utakwenda kuvitawala. Utakwenda kuvitawala. Hutahitaji ishara, hutahitaji ishara. Hawa Ninawi walihitaji ishara. Yona akawakimbia akaenda kujificha. Anamwambia Yona, nenda Ninawi kaokoe watu wangu. Mtu ambaye anahitaji ishara anasema siendi kipindi cha asubuhi, nataka kipindi cha dadii. Na mwingine kipindi cha asubuhi, mimi yule mama huwa simuelewi, sijui anaongea lugha gani. Huyu anataka ishara, kupokea sio rahisi, na hawezi kuwa mtawala kwa sababu yeye mwenyewe hajatambua mamlaka yake, hajatambua nafasi yake, hajatambua uweza wake, hajatambua kwamba wewe ni nani. Lakini nataka nikwambie leo, nataka ujitambue wewe ni nani. Shetani amekwambia wewe mgonjwa, sio mgonjwa. Amekwambia wewe dhaifu, sio dhaifu. Kwa sababu huna hela anakwambia wewe sio mtu. Nataka nikwambie ni mtu kabisa, maana ni msafiri wa kwenda mbinguni. Leo nakwenda kutawala. Leo nakwenda kutawala. Hivi ukishasema kwamba mimi biashara inanigomea, ukasema mara 20, kuna biashara tena? Mtawala anajawa na neno la mamlaka, anajawa na neno lenye uweza. Lakini nataka nikwambie wewe uliyekuja mahali hapa asubuhi ya leo, unaamini kabisa kwamba mimi mwenyewe ndio nitakuwa ishara, nitakuwa ishara mimi. Mpango wa Mungu sio miujiza. Kila wakati tukikaa tunamsumbua Mungu, Bwana Yesu angalia mimi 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 mimi. Leo tunataka tusimame. Watu wanaotembea wanatafuta miujiza wamefeli katika kusudi la Mungu, hawapo katika kusudi la Mungu. Lakini yule ambaye ana kusudi la Mungu anasema iwe jua, iwe mvua, iwe baridi, iwe nini, lolote litakalotokea, mimi nitasimama na Bwana, sitaogopa. Huyu Mungu wangu najua kabisa atatenda mambo makubwa kwa wakati wake na majira yake, kwa nyakati anazotaka yeye, mimi naweza nikapewa. Lakini usikose kumuomba wala kutafuta uso wake. Tumekwenda kupoteza kusudi la Mungu, nia ya Mungu kutuumba. Ndio maana vyote tunavyoviona, huu mchele unaoona wewe, sijui wali na wewe, kipi kilichotangulia? Lakini hebu ona sisi wakati huo tulikuwa huko, lakini hebu ona vinavyotutawala, vitu vya dunia vinatutawala. Ndio maana karuhusiwa magonjwa kusudi yatuletee nguvu ya kuweza kusimama tuweze kutawala. Leo tumetawaliwa na magonjwa. Ukiumwa, ukitembea, unatembea na hati ya mashtaka. Naumwa, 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 nina shida, nina shida. Kila anayekusalimia, Bwana Yesu asifiwe, nina shida, nina shida, nina shida. Wewe mambo mengine ya kwako mwenyewe kusudi aweze kutoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, hayana haja kusema sema kwa watu. Nyamaza kimya, Bwana atakupigania. Yuko mahali hapa Mungu wa welfare, hajawahi kushindwa jambo lolote. Nataka nikwambie kama unadhofika leo, piga hata makofi haya kwako. Lakini nataka nikwambie leo unakwenda kutawala, unakwenda kutawala, unakwenda kutawala. Hakuna uganga wala uchawi katika Israeli na Yakobo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nataka nikwambie, usijiangalie una pesa au una pesa, unaweza au huwezi, lakini wewe ni mtawala, wewe ni mtawala, wewe ni mtawala, wewe ni mtawala, wewe ni mtawala katika jambo lako la wewe ni mtawala. Katika hiyo shida unayoiona wewe ni mtawala. Sasa isingetokea shida ungetawala vipi? Ungetawaleje sasa?
Sema mimi ni mtawala.